Ukafika America. How has adjusting to life in the US?
Okay, watu hawapendi kusikia ukweli. So I don't know if I should just filter everything I want to say.
No, sema tu. Oh, ngoja before useme hivyo, kuna udem anasema ati hawa ni washenzi, 3 years waiting, interview scheduled last month, one child issued visa, the other refused, all documents approved. Guy, oi, pole sana Jen.
Yeah, that's sad.
Ah, that's sad. Sasa watapea mbona watapea mtoi mmoja alafu wanyime mwingine?
That's really sad. Me, I'm telling you, by the way, I think nini US Embassy ya Nairobi should be among the thousand ways to die.
Tunafaa, yeah, tunafaa tulete, tuingie sisi wote tu post nini, tuseme vile Nairobi ni mbaya.
I think we should, oh, Nebu, I don't think that would work.
Uone.
If we can, kama tunaweza shikana mimi na wewe, we raise nini to nini, we do a class lawsuit. I've seen those ones. That's the only way. Kwa sababu Nairobi hawasikiza hata social media they're just ignoring sasa. Do you know, mimi nilifanya interview mbili. The last interview I did was with the newspaper, Nation newspaper. Nation newspaper called the embassy because unajua they give them the right of reply before they publish anything.
Aha. No reply.
And they were not moved. They were not moved. In fact, huyo jamaa wa nini Nation Media aliniambia, "Hey, hao watu they're not, hakuna they're not."
Hawa No, tuanze kuwachomea hapa US to the citizens of America. Tunaambia watu the bad name wanapatia the US, the United States huko kwa nini? Kwa sababu hii ni corruption, so many other things, so many fishy shady things zinafanyika.
Yeah.
Yeah, kuna rafiki ni alinyimwa nini? Alinyimwa H3. Na H3, the only thing, as long as huyo H1B ako hapa, visa yake iko haja overstay, visa yake iko sawa, anashua anaweza support familia. This H3, it's ni dependence.
Ni dependent.
Ni dependence kwa mtu wa nini, alafu mnamnyima visa. Yeah. Ati wanamnyima visa ati kwa sababu ati mtoto hakushow enough ties.
Ah!
H1B visa is a dual intent visa. How and how is a child supposed to show ties za nyumbani?
Oh my God. Okay, we Americans. American embassy will finish me. Oh, and then the other thing nilisahau kuambia Owen pia watu wako. Anybody who has the ability to transfer their case from Nairobi Embassy, I would suggest you go ahead and do that. Now, unaweza jiuliza how do you do that?
Uifanyie.
Kuna mtu mwenye ni Mkenya but amekaa maybe Qatar, ameshaikaa place ingine, ako na residence ya any other country aside from Kenya. Use that residence. Chukua hiyo residence, tuma NVC. Na uandikie NVC, uambie you have a residence permit of, for instance, Qatar, and you want your case moved from Nairobi to Qatar. Hiyo kitu inakuanga within 2 days you have been changed, you have been moved na umetoka kwa hii stress. That's number one. Number two, there is a booming business in West Africa ya watu kuuziwa residence permits. It's a booming business.
Oh, unakuwa Mnaija?
Yes, but don't do Nigeria. Nigeria is also not as good.
Nigeria huko kwanza huko.
Usifanye Nigeria. Zile nimeona zikiwa, kuna dem najua alikuja huku na Sierra Leone, alienda Sierra Leone, kuna Sierra Leone, kuna
Liberia unaweza, kama unaweza enda Liberia, lakini Liberia, juu unajua Liberia ni ya US.
Yes, kama unaweza enda anywhere, like there's a booming business ya kubuy nini. So angalia ile pesa unaweza afford kulipa, ulipe hiyo permanent residence uchukue. Ukishalipa permanent residence, ukishapata permanent residence yako ama residence card yako ya hiyo country ya West Africa, enda kwa NVC watumie, uambie unataka wa move kesi yako to. I've seen so many people, even people in Nigeria who are using that route na inapita.
Ah, ama ukaweza kwenda mahali kama South Africa hapo South nini za Botswana, Eswatini.
The minute Yes. But sasa South Africa pia, remember pia wako na backlog. Kitu ingine pia nimenotice, Nairobi they process immigrant visa.
Unasema nini? Unasema unajua watu wengi, kuna watu wameanza trend ya kwenda Botswana interview.
Hey, yes.
Eswatini. Eswatini.
But kama uko na aya, the other way ni shule. The other way na advice watu ni shule, but pia Kenyans nao pia mkiambiwa kitu mnafanya the same same thing, hakuna kuweka ka invention. So this is what people are doing now. Unaona vile nakwambia, if I knew the things I know now singekaa 3 years.
The other thing people are doing now is una file shule. Unaona kama sasa niko Kenya, na apply a stupid course in Tanzania, Rwanda, wapi, ka course ka 6 months ama 3 months.
Oh, unaenda kusomea huko.
Yes, unaingia country. Ukishapata tu hiyo student visa ama student whatever, unatuma NVC.
Una petition.
Unawambia mimi niko ni country fulani sahii, nataka mtransfer kesi yangu fulani fulani.
Uko shule.
But Tanzania wame raise alarm already. Kuna dem ameniambia aliitwa immigration na akaulizwa maswali mingi sana. Nyinyi wa Kenya ni watu ambitious sana, mbona mnakuja Tanzania kufanya kosi za kijingajinga hivi? Na kwa nini mnachagua hii shule moja peke yake? Aliniambia aliulizwa hizo maswali. So be inventive about it.
Thank you, Faye.
Be inventive about it. But those are like
Lakini unajua ubaya ile the one of the biggest nini ya kwetu ni vile tu our Kenyan government is so corrupt mpaka US Embassy they feel right at home, kwa sababu sasa ni Kenyan government itakuja ku criticize US Embassy. Nini, na watawaambia nyani haoni kundule. Yeah, kwa sababu the country in itself and its leaders are corrupt. Sasa utakuja kupoint fingers.
And you see now even the ambassador is like a deputy president of this country. She's controlling so much of the affairs that are happening, so you can't question her.
Aya, umelandi ni what is the most surprising thing about America so far?
Am I free?
Yeah?
Am I free?
Uko free, it's a free country. Mimi unajua muonaga watu wakiogo na hii culture kuuzia watu uoga ni ya Wakenya.
Kwa sababu nimejaribu
Wakenya hapo US watakuuzia uoga ati usiseme kitu, ICE watakukujia, ICE watakukujia aje? Kwa sababu ya wewe umekuwa no, uko free.
Nimejaribu kukua free in my page bana, wamekuja for me. Nilifanya video hapa nikaambiwa oh sijui nini sijui nini.
Usifanye, watakunyang'anya ati utarudishwa, utadeportiwa. Guy. Watu wanadhaniki, huu unadhaniki kudeport mtu ni kuamka tu kudeport mtu. Huwezi kudeport before mtu akudeport lazima ikuwe kitu substantial. Yaani mtu wangu umefanya felony nyingine mbaya ndio udeportiwe, ustripiwe green card yako. People they don't just take green cards from people. I think ni vile watu tumezoea as a Kenyans, tumezoea wanaogopa authority, tumezoea kufundishwa hivyo. Ogopa authority, never say anything back to authority. Jaribu useme wewe tu usema yes sir, ndio afande, na uendelee na maisha. But the rest of the world haifanyi kazi hivyo. So uko free, uko free.
Thank you. Thank you.
Yeah.
So I think when I landed, sikuwa na that much culture shock, wacha niseme, but I really struggled with some things. And the first one was health. My health was really affected. Like, aki nilikuwa naona kaa nakufa.
Ni weather, chakula.
I think it's the weather and the food. So I was sick and I was not pregnant. No, like you can't get pregnant within 1 week. Yani nilikuwa nasikia headaches naumwa na headaches hazisikii mpaka Tylenol for 2 weeks. Kichwa inauma tu na ni ile ya and then I was just always like nasikia tu yani niko ushaikuwa tu unajua mtu anajua mwili yake. So at the first week I thought, okay, I'm jet lagged, and I've changed seasons and time zones and everything. But the second week, things were bad. But then I had to go to the ER. Niko na bill ya already 1200 yenye nafaa ilipwe kwa sababu the whole bill came to 5800. Sijui Kenya walinifanyia to charge me 5800. That's another shock.
Na
Why are things so expensive?
Unaingiaga daktari anachukua kalamu anafanya hivi, anagongesha hivi, anaandika kitu. Hata daktari hakujangi, au manasi ndio wanakuja wanakufanyia ile kitu, wanakupima, wanafanya nini. Daktari anakuja tu anakuangalia tu hivi, ana nini, anaandika kakitu, anatoka. Ukiangalia bill ni 10,000 US dollars.
I know.
Umenifanyia nini unilipishe hizo pesa zote?
Exactly.
Na ni corruption ingine iko kwa medical field.
So yeah. So that was the problem. Which one? That one?
Oh, dinosaur, that one. Okay.
Sure.
Dinosaur. Yeah, so that was I think food, health. Now that I'm working, the other thing is the daycare and childcare is very, very expensive. Yeah, I think generally hizo ndio vitu zenye ninasema naweza sema zimenini, and then pia usingizi.
Daycare mnalipa aje? Juu unajua mtu wa Seattle akisikia ukisema daycare ni expensive.
Sijui daycare wanalipa je Seattle, I want to know, but sisi tunalipa yenye tunalipa ni 185 per week.
Per week.
Yes.
Bana, watu wa Seattle watuambie mnalipa aje ni per week 185? That's very cheap by the way ukicompare na so many other places.
Yes. Yes. But kuna zile zinaenda, so on average nitasema 200. Kuna za 200, kuna za 240, kuna mpaka ya 300. So ni wewe tu decide what you want.
Okay.
But bana, you don't want to spend the whole salary on daycare.
Umezoea hiyo nini? Unajua ukikuja mahali kama nini, umezoea hiyo nini heat wave ya Dallas ama?
Heatwave I think niko sawa. Unajua mimi ni watamu, tumezoea joto.
Wewe ni wa coast wewe.
So I'm really at home. In fact, I was suffering when we landed because it was still winter, so nilikuwa navaa makoti sana. So now I'm really enjoying it.
Okay. But other than that,
Yeah. Other than that, sijaona anything else yenye naweza sema inanisumbua. It's childcare.
uliteseka Green card yako ilikuja haraka?
Yes, that's the other thing, that my long visa process was a blessing in disguise. Nililand in February, and in March 12th, I received my green card in my mail. I did not miss a finger.
Hiyo ni how long after uland?
1 month.
1 month, okay.
Yeah. And then the beauty with my visa, juu nilikuwa niko already married 2 years plus, nilipata 10-year green card.
Okay. Yep.
So with a 10-year green card, I can do whatever I want, move around. I don't have to deal with USCIS again until kama nataka citizenship in 3 years, right?
Yeah.
Yeah. So everything else moved on. Like everything else after the visa process, so far, I think I'm living the happy days. Yeah, everything has.
Social yako ulichukua?
Oh, social nilitumiwa, nililand February 12th. February 14th nilikuwa na social kwa mail.
Oh, no, mzee ndiye alikujazia ama ilininiwa tu?
Yeah. No. Ilitumwa tu. I think inajazwa when you're doing the, unajua ukipata ile visa, ukipata visa kuna pepa unapewangwa, unaambiwa ulipe some fee. 200 and something dollars. So hiyo time akilipa, I think ndio.
No, hiyo ni document. Hiyo ni ya green card.
Oh, hiyo ni ya green card.
Au kuenda ya hiyo inaitwa ni wanakuitisha, wanakulipisha 220 wa print green card.
Oh. Imagine I didn't go, but I think pia Owen kuna place una choose kama unataka social security ikuwe included.
Oh, iwe. Okay.
I think so. Because I didn't go anywhere else. Nasikia kuna watu sijui lazima uende kwa ofisi sijui nini.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, fiti man. Alafu ushachukua license?
He, hapo sasa ndio another struggle, my friend. So wacha nikwambie, mimi sikuwa na plan. Uliniuliza kama nilikuwa na plan ya kuhama Kenya. Sikuanga na plan. I've never dreamt of living outside Kenya. So mimi nikiwork hard nilikuwa najiambia siwezi nunua gari ni park kwa nyumba ya mtu. Lazima ni park gari kwa nyumba yangu. So I'm not doing driving. If you're watching this and you want to come to abroad, please go learn how to drive. Kwa sababu that ensured that I don't know how to drive, and now I'm here. My husband has to drive me all over. So nimeregister, nilienda kwa National Highway something something, nikaregister hiyo driving course. So I've done that online, nimemaliza. So now I just need to go
Fanyia drive.
nifanywe, nataka nifanye kwanza test na hubby anionyeshe onyeshe tu vitu, and then sasa I go register for the driving test.
Ah.
What should I expect?
Shida inakuanga hapo. Bwana akifundisha bibi kuendesha.
Nitafanya aje sasa Owen, na sina mtu mwingine wa kunifundisha?
Mkisurvive hiyo ni sawa, ita prolong ndoa yenyu.
Nimeshamuona. Nimeshamuona nikamwambia, hey.
Mimi inakuanga hivyo by the way.
Kwanza bwana mi naonaga saa ingine manini, bwana akifundisha bibi yake kuendesha gari yake, hata unaweza hurumia huyo bibi.
I know. We.
Ah, lakini si nini. Unajua, lakini mahali unaishi Texas huwezi survive bila kujua kudrive.
Si ngumu. Hawezi. Hata juu nini, unaona kama vitu kama public transport. Mi aki siwezi kuambia hata hizo basi. I think nimeziona once or twice.
Alafu mahali kama Dallas, mahali kama Texas, it's hard ku juu nini, public system is not
It's not vibrant. Hata sijaiona nini inaitwaje, railway. Naonanga tu railway crossing sign, but sijaiona railway. Naulizanga bongo, kuna wakati railway ishaipita hapa? Because I would want to see. That would be something worth for me to capture. Yeah, so mniombe nimalize driving. Nikishashika tu hiyo license hivi.
Ni hivyo.
Nianze sasa kuexplore kama Owen leo nimeenda airport fulani, nimebook gari sijui fulani. We, ngojeni tu.
Oh, wanasema Seattle wanalipanga 235 ama?
Iko wapi?
Nilikuwa nadhani ani wameni nini? Oh, Iowa. No, Iowa wanalipa 235. So I'm very sure Seattle wanalipa more.
Seattle ni cheaper?
No, more expensive.
Ni expensive.
Kwanza daycare we.
Nasikia nini? But
Daycare, housing.
I hear life in Texas is cheaper than other states.
Yeah. Life in Texas is way cheaper than most other places.
Juu kama rent, kama nini, nyumba yetu ni two bedroom na tunalipa almost 950.
Most of
Nasikia hiyo hatuwezi pata.
950 hata 950 hata mtu akupatia kitanda huku huwezi pata.
Niko na two bedroom na ni kubwa, acha nikwambie, jikoni inaweza weka island, inaitwa island, right?
950 unless uende uishi kwa mahali wanaita halfway house. Halfway house ni mahali watu wakiachiliwa kutoka jela wanakupatia kukaa.
We. Wacha tujipange tukiwa hapa. Tutajua kama tuta move to other states.
No, yeah. Lakini Texas is not a bad state. Kuna mtu anasema, mjomba alikuwa anasema, "What is social?"
Yeah, I like it.
Oh, social ni social security. Social security ni muhimu. Hiyo ni identifier. Hiyo ni kama PIN number ya Kenya, I think.
Yeah. I noticed most places, the only place walikuwa wananikatia kunisaidia ni bank. Bank walikuwa wananiambia they can't help me with the permanent residence card and the social security. I need a driver's license or something. So nikajaribu kuwaongelesha, then mwishowe they called someone akasema it's fine. Yeah.
Ah, that's nice, maze. That's nice. Karibu, I'm glad ulikuwa na a safe landing na finally after hiyo nini yote uko America.
After the drama.
Uko America.
Yeah.
Uko America, man.
The end justifies the means.
Ukweli. Ah, niko na watu hapa I know so many people would want to, hey, Marie tukitaka kumpata, if we have questions, where can we follow you?
Yeah.
Where are you? Where can they find you?
Hizi maswali unaona wapi?
Nazipata hapa TikTok, alafu oh, nini hapa
Oh, uko TikTok. Tuko live TikTok.
na multi
Tuko live TikTok pia.
Ne, tuko live TikTok pia.
Mbona hukuniambia?
Oh. Nilianzia tukiwa, I think, hapo kati.
Oh, tukiwa katikati. Okay, so nini?
Tukiwa hata huyu mtu, si unaona huyu mtu anasema ati juu wewe strength of a woman, wewe una multitask mtoi na live. Hata mimi niko hapa TikTok na YouTube na multitask.
Good, good job, good.
Watu wa TikTok wananiambia kwa nini huyu mtu asomi comments na nini, na hawajui pia niko hapa nini.
Oh, wacha nione, wacha nijaribu kuingia TikTok. Sikuwa na Okay. All right, aya, nimekuona. So, niko na YouTube channel Adventures of Marie, niko na TikTok Adventures of Marie. You can find me across all social media platforms, the same name, Adventures of Marie. I have done my visa process from the beginning to the end. The nitty-gritties, vitu zenye nimesahau kutaja zote when I was freshly doing the application and everything ziko hapo. There's a whole series on CR1 visas. Go and watch kama unataka more information, but you can also do what? You can also text me on any of my platforms. The other thing is
Rudia jina tena, Adventures of
Adventures of Marie. Adventures of Marie.
Ah, wacha una nini?
Uko live nini?
Nimeingia TikTok, eh, nimeingia.
Oh, acha ni invite ndo watu wakuone hapo hivyo.
I'll need to multitask sasa.
So unajua lazima multitask ukiwa content creator, lazima ukuwe nini.
Sasa nitoe microphone. Acha nione.
Hata naweza kuninia watakufuata hapo.
Unaniona?
Eh,
Okay, let me see.
so wana nini, naona wanakufuata huko hivyo.
Oh, okay. Good.
Yeah.
Yeah.
Ah, mazee. We, tunashukuru sana.
It's been a journey.
Nashukuru sana. Thank you so much for nini kukuwa free kushare hii information. Unajua watu wengi wakikuja hapa wakishapita hiyo kitu wanakujanga wananyamazia.
Yeah.
Yeah, they don't want to share that information. Alafu umesema we ni admin wa group mbili za nini?
The spousal visas, yes.
Za spousal visa. Ah, ukisikia watu ni apps gani watu wanapatanga watu sana? Would you have like a top five?
Aki sina top 5 kwa sababu even the people in our group, I never bother to ask them wamemeet aje watu wao, by the way, because everybody is so depressed by the process.
Hebu waulize alafu niambie. Unajua mimi mufikirianga hivyo juu ya nini? Mufikirianga hivyo juu ya watu wangu wanashindaga wakiniambia wanataka watu, wanataka watu.
Yeah.
But
Echo inatoka wapi?
Kuna echo.
Is it because
I think inatoka air.
ni kwangu?
Wacha niko nini? Iko bado.
Na sahi?
Oh, I think imenini ya mute TikTok. Oh, nime mute TikTok, oh, mute TikTok. Alafu aya.
But umenimute, si ndio?
Yeah. Uko nini? Si yeah, uko sawa tu. Uko sawa sahi. Sahi uko fiti.
Haonekani jina.
Oh, wacha nda nini? Wacha tunaweza maliza tunaweza maliza YouTube tu nini?
Yeah. Eh, maliza YouTube. Because hata mimi na struggle sana, nasikia echo ya huku na huku.
Haya, sawa sawa. We, thank you so much. Adventures of Marie, mfuateni by the way, amesema kwa YouTube platforms zote anajiita Adventures of Marie. Nashukuru sana. Thank you so much for just sharing all that info freely na kusaidia watu, kusaidia watu. Tunashukuru sana.
Thank you so much, Owen. Thank you for the job here you're also doing here, kusaidia watu. Usichoke. Let's give this information for free. I keep saying back in the days when my aunties won her green card and she came, there was no information online. You had to struggle kabisa. But these days you go online. Kwanza wewe Owen, by the way, ulinisaidia sana sana when it comes to career. Mimi wachani niwaambie, naogopa damu, naogopa anything, any situation yenye naona mtu hayuko venye anafaa kuwa as a human being, hiyo nifanya naogopa. Like, I'm too scared. So what we do, mi nilikuwa najiuliza sasa, kila mtu anaenda America anakuwa nurse, kila mtu anaenda America anafanya CNA, mi nita survive aje? What will I do? Because siwezi fanya, I knew for sure I cannot survive in healthcare. It's not my calling. And hats off to everybody who is in healthcare. Najua pesa iko, but I'm like, hata pesa ikuwe tamu aje, najua tu sita survive. So I was like, when I came to your live, you were telling people you have to do other, si lazima ufanye CNA, si lazima ufanye nursing, si lazima uingie healthcare. Wewe ukasema unafanya hata nini, inaitwaje?
Account.
Accountant. I think you're the first person nimesikia anafanya accounting job in America.
Hatuko wengi.
Yeah, you're the first, you are actually the first one mwenye nimesikia. Most wengi ukisikia tu kila mtu nimekuja US nurse, nimekuja US nurse, nimekuja US nurse.
Nurse.
Now like, nursing is not my calling. I cannot survive. So you really helped me to go follow another career path.
Yeah.
And when I actually landed, mi niliingia Indeed. Indeed is an app huku US. Nikaingia na nikaweka CV yangu ya 10 years mzuri ya sales and marketing and influencing sahi. Na nikaweka hiyo CV and I get jobs on sales and marketing. I've done two interviews so far na one of them has picked me and I'm working now.
Yeah. Sales is one of those fields unaweza tengeneza pesa mingi sana.
I'm like,
I had a family on side ya wife, alikuwa anafanya medical sales, one of the best nini unaweza fanya. Au tunatengeneza do kama kitu ingine.
Yeah.
Wanauza na commissions. Hey!
Yes.
Eh. Alafu
Sijaingia full sales. Sijaingia full sales kwa sababu naogopa bado niko na accent. Juzi kuna customer moja aliniambia, I don't like your English. Can you give me someone who speaks better English? So nisema sitaingia full commission sales for now. Wacha niingie tu ile job inanipatia nini, but it's a customer service job and I love it. It's really good. Inanifanya nifanye kazi yenye, you know.
Nyorosha, nyorosha accent kidogo.
Exactly. Wacha niingie accent. Hey, wenye una switchingi from Kikuyu, Kiswahili, wewe Sheng mpaka to the accent of America, you, hey, bana, you're an amazement, my friend.
Ni kuhustle mtu wangu, inabidi una hustle, inabidi una hustle.
Yeah.
Ah, fiti fiti. Wacha tupatane nini? Tupatane TikTok. Wacha niambia hawa watu kwa heri. Wacha niambia hawa watu kwa heri.
Okay.
Thank you so much.
Thank you so much. Bye guys.
All right. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Ah, watu wangu, show imekuwa moto sana, imekuwa fiti sana maze. Kama umekuja hapa kama umechelewa, hii video ita load, alafu you can be able to watch it live. Nitawasaidia ni katakate into maybe two or three parts ndio muweze kuiona. But otherwise, thank you for tuning in. Mazee, najua ni late huko, watu wa Kenya, watu wa Gulf, mumenivumilia. Thank you so much mazee. Thank you so much for staying here. Nashukuru mazee support mnanipatia. Usitoke man, usitoke kama huja like. Usitoke kama huja like ni, that is the way. Ukilike video yangu, ukishare, ukicomment kwa video yangu, it's a way kuambia YouTube ati hii content ni muhimu. That's the way ina push content yangu. Ni if you like, comment and share. Otherwise mazee, shukran sana. Na until next time mazee, simbarikiwe mpaka mshangae. Fiti man, fiti man, fiti man.